Mheshimiwa Diwani Dau, Mbunge Ulega na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini jumla yoyote matumaini yenu mlionayo kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa chama kimeniteua mimi. Hiki chama, ile ilani imenikabidhi mimi nifanye kazi ya kuhakikisha ilani ile inatekelezwa kwa niaba ya wananchi wa Kwale, kata ya Kisiju na jimbo zima la Mkuranga. Sasa nimefurahi sana pia nilipofika hapa hamkusita kunionesha baadhi ya kazi za maendeleo tulizokwisha kuzianza, na kazi zile tunayo jukumu la kuhakikisha tunazikamilisha na kuyafanya mengine yaliyokuwa makubwa kwa ajili ya watu wa Kwale. Hongereni sana wanakwale. Kwale leo nimekuta mna ujenzi mkubwa wa zahanati, zahanati kubwa, na nimesikiliza vizuri, zahanati ile imejengwa na wanakwale wenyewe, lakini na sisi tukaunga mkono katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi mbunge kijana wenu, mtumishi wenu Abdallah Ulega, nikawaungeni mkono, halmashauri yetu ikaunga mkono kwa maana ya serikali yetu. Na leo nimekwenda kuona pale mmepiga hatua kubwa, hatua nzuri. Hongereni sana wanakwale, hongereni. Nataka niwahakikishie katika kipindi hiki cha miaka 5 hii inayokuja, mkikichagua Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Rais Dr. Magufuli, mkamchagua Ulega, mkamchagua na Dau, tutakwenda kukamilisha zahanati ile na mtaanza kupata huduma kutokea katika zahanati ile insha Allah. Kwa hivyo ninyi kazi yenu tarehe 28 ya mwezi huu wa Oktoba unaokuja ni kuhakikisha kura zote kwa Rais Dr. Magufuli, kura zote kwa mbunge Ulega, kura zote kwa diwani Dau. Ama kwa hakika sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunapambana kwa nguvu na maarifa yetu yote kukamilisha kazi hii mtakayoendelea kututuma. Ndugu zangu wa hapa Kwale, nimepata taarifa juu ya matatizo ya usafiri hapa pia vile vile, na kuhakikishieni ya kwamba safari hii katika jambo tutakalokipa unyeti sana ni ninyi kupata uhakika wa usafiri. Nilikuwa namuuliza hapa Dau, kwani huu usafiri tufanye fanyeje? Akanambia hapo zamani palikuwa na faiba hapa, na nimeoneshwa na mwenyekiti kule. Ile faiba ilikuwa ikitumika kwa ajili ya dharura mbalimbali. Faiba ile miaka ya hapa karibuni imeharibika na haitumiki tena. Nataka niwaambie ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinatambua ya kwamba wako wananchi wake wanaishi kwenye visiwa, kama ilivyo ambulance kule katika Magongo kule bara, basi na huku inahitajika ipatikane boti hiyo iwe ndio ambulance ambayo itakayotumika kwa dharura mbalimbali na mambo mbalimbali, hata usafiri tu, ambayo hiyo itakuwa ikisimamiwa na kijiji chenyewe cha Kwale. Tutajitahidi kuhakikisha tunatafuta na kuipata jambo la namna hii liweze kuwasaidieni ndugu zetu. Ninyi ni watu waungwana sana hapa Kwale. Mmenieleza pia vile vile ninyi mmetenga maeneo hapa. Yako maeneo kwa ajili ya wafugaji na maeneo kwa ajili ya wakulima. Lakini pamoja na hayo, mmetumia mbinu kubwa na nzuri ya kuhakikisha kwamba katika maeneo yale pasiwe na mwingiliano. Mimi na timu yangu hii ya ndugu Dau na pale kichwani yuko mzee Magufuli, tuliopewa bendera ya Chama cha Mapinduzi, nataka niwahakikishie ya kwamba tutasimamia. Si jambo kubwa, kwanza ninyi wenyewe mlishajizatiti. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuendelea kuwaungeni mkono.
Mimi nitaendelea kuwaunga mkono na wenzangu katika kuhakikisha kwamba mgogoro ule wa wanyama wale kwenda kula mazao ya wakulima hautafanyika, hautatokea. Nimpongeze sana mwenyekiti, amekuwa akilisimamia vyema jambo hili na ameniandikia mpaka barua wakati fulani kwa ajili ya mimi pia niweze kuunga mkono. Na kushukuru mwenyekiti wa kuniunganisha katika jambo lile, na alhamdulillah niliwaungeni mkono na jambo lile likawa zuri. Endelea hivyo na tutaendelea kuwaungeni mkono bila shaka yoyote ile.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.